Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Uislam tutakumbushana na kupeana tahadhari ya kipengele la tadha shay'an fil qabri, wale wenye kupokea mwili wa marehemu baada ya kumweka ndani ya mwanandani, usiweki kitu. Kwa kweli ndugu zangu katika imani, masikitiko makubwa, masikitiko makubwa, wengi Waislamu tunazika kimazoea. Waislamu tulio wengi tunazika kimazoea, hatuziki kama sheria inavyotuelekeza. Na katika vitabu vilivyoandaliwa kuhusiana na masala ya kuzika, ni vitabu ni vingi, lakini katika kitabu ambacho ni shamil kimekusanya mambo mengi, ni kitabu ambacho amekieleza na amekiandika Sheikhul Albani rahimahullah, kinaitwa Ahkamul Janaiz wa Bidauha. Kwa kweli Sheikh rahimahullah ameeleza mambo mengi, kitabu na sunna, kitabu na sunna ala fahmi salafun salih. Kwa kweli katika mlango wa kuzika, kwa kweli wengi tunakosea ndugu zangu katika imani. Unakuta watu wanazika kama kwambia tangu zamani wazee walikuwa wanazika hivi. Yani wazee ndio hoja katika dini, sio Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazee. Na ndio maafa tuliyokuwa nayo, wazee ndio wamekuwa hoja. Subhanallah, watu wanapokea mwili wa marehemu. Angalia jeneza namna lilivyo, watu wanafunika mashuka manini. Yani mtu akibebwa waziwazi kwenye machela, yani anaonekana kwamba anadhalilishwa maiti, wakati ndiyo sheria. Angalia fulani anavyozikwa, angalia watoto wa haramu, angalia vijana hawa wanajidai eti wanajua dini, angalia namna wanavyomdhalilisha babake na fulani, wanambeba waziwazi kama mbuzi. Subhanallah, si ndio sheria? Si ndivyo dini inavyotuelekeza? Wewe unatumia akili yako katika dini. Anapokelewa maiti, wale walioingia ndani ya mwanandani, maiti anafunguliwa kamba ya juu kichwani, sikio linawekwa wazi, linaachwa wazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nani kakwambia ufungue sikio la maiti? Yule aliyopo upande wa miguu, sanda ile anaifungua kamba, kidole gumba anakiacha wazi. Nani kakwambia uache wazi kidole gumba cha maiti? Wengine wanakuwa na itikadi mbovu kwamba maiti baada ya wamemfukia na mchanga, eti yale maji ambayo wanaweka kaburini ndio anaenda anamuamsha kwenye lile sikio lake ambalo ameliacha wazi. Mambo ambayo hata kichaa hawezi akakubali. Ndugu zangu katika imani, wewe ambaye upo upande wa kichwa, acha kufungua sikio la maiti. Nani kakwambia? Wewe ambaye upo upande wa miguu, acha kufungua, kuacha wazi kidole gumba cha maiti. Allahu akbar. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu wardah, anasema ya kwamba Aba Said alitoa usia kuambia watu wake, familia yake, ya kwamba alhidu li lahda wansibu alayya labina nasba kama sunia bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, nikifa leo nikifa kesho, alhidu li lahda, mkichimba kaburi langu mnitengenezee kaburi, mweke mwanandani, yani mchimbe kwa ndani ndio mniingize mle. Baada ya kuniweka kwenye mwanandani, wansibu alayya labina nasba, mniwekee tofari, mnazibo ile mwanandani na tofari. Kama sunia bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapakuwa na ubao, Hapakuwa na miti, hapakuwa na majani. Angalia wale ambao wanachimba makaburi, wanatoboa kabisa ukutani sehemu za kuwekea miti au sehemu ya kufunika kabisa na ubao. Nani katuambia tuweke maubao wakati wa kuzika? Maiti yanafunikwa na ubao. Nani ametufundisha haya Waislamu? Kwamba yani mchanga usimfikii, ndio hoja. Wakati Allah ameeleza katika surati Taha katika aya 55 ya kwamba minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Mmeumbwa kutokana na udongo, mtarejeshwa katika udongo, mtatolewa katika udongo mara nyingine. Tuache habari za kuweka maubao wakati wa kuzika, kuweka miti, kuweka majani. Ikiwa watu wakwenda na tofari, ni udongo kwa udongo, udongo kwa udongo, kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tufundishe katika dini, Allah tuelimishe katika dini yake. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mafundisho ya dini tuwafanyie kazi. Allah tusamehe madhambi yetu. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.